Tetemeko la ardhi halikuacha salama tasnia ya michezo hasa katika upande wa soka, na hiyo ni mara baada ya mlinda mlango wa Uturuki Ahmet Eyüp Türkaslan kuripotiwa kuwa amefariki dunia katika maafa ya tetemeko hilo la ardhi ambalo limetokea Uturuki pamoja na Syria. Ahmet mwenye umri wa miaka 28 alikuwa ni mmoja kati ya maelfu yaliyokuwa wamefunikwa na kifusi mara baada ya tetemeko hilo kutokea siku ya Jumatatu asubuhi. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, klabu yake ambayo inashiriki daraja la pili iitwayo Yeni Malatyaspor aliyokuwa akitumikia mchezaji huyu imethibitisha kutokea kwa kifo hicho. Ahmet alicheza mara mbili katika kombe la Uturuki katika msimu huu na ameichezea klabu ya Yeni Malatyaspor kwa miaka miwili. Watu na wadau mbalimbali wa soka katika taifa la Uturuki wameendelea kutuma salamu zao za rambirambi kutokana na kifo hicho, akiwemo mchezaji wa zamani wa Crystal Palace na Everton Yannick Bolasie, wakitoa pole kwa club, ndugu, familia, jamaa pamoja na marafiki. Hii inakuja ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya Atsu, mshambuliaji huyu kutoka taifa la Ghana, yeye kuwa ameokolewa kutoka kwenye kifusi hicho.